نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ili jambo la kumshukuru na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo ni lazima kwa kila Muislamu, kila lahdha, kila pumzi unayepumua wewe, basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mengi ambayo Mwenyezi Mungu amekutunuku wewe akawanyima wengine, neema ya afya, neema ya Uislamu, neema ambazo hazihesabiki. Inatosha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, lao nyinyi mkijaribu kuhesabu yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku nyinyi, basi hakuna mizani wala kipimo ambacho mnaweza kutumia kuhesabu yale ambayo yako juu yenu nyinyi. Neema adhim, hatuna wakati wa kueleza na vile vile kuyapamba haya. Inatosha vile vile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, liman kana lahu qalb au alqa as-sama wa huwa shahid, kwa yule mwenye moyo na yuko hadhir na akafahamu haya, basi haya maneno ya Bwana Mtume yanakutosha. Man asbaha minkum aminan fi sirbi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya, yoyote miongoni mwenu atakayepambanukiwa katika amani kama tulivyo hapa, mwili wake una afya, hata kama ni kwa kuamka kwa dawa, lakini unaweza kuja msikitini, basi vile vile ni neema. Kuna wengine hawawezi, na una chakula chako cha siku moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala neema zote za dunia amekukusanyia, amekupatia wewe. Ndugu zangu katika imani, wakati ni muhaddad, ningeanza khutba yangu kwa maswali, na maswali haya ni kwa yule ambaye anajifahamu ni nani na anafahamu malengo aliyoumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimetoka wapi na nipo wapi sasa hivi na huku na kuelekea nini? Je, kuna usalama? Haya ndio maswali ambayo Muislamu anafaa kujiuliza kila wakati, na maswali haya yatakurudisha katika malengo uliyoumbiwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ibada. Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja wetu aya ameihifadhi, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, hawakuumba majini na wanadamu isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio ghaya, ndio malengo hayo. Haya malengo ukiwa unayazingatia yatakuuliza maswali haya: mimi nimetokea wapi na hapa nilipo je, niko katika ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na je, huko na kuelekea kesho hali yangu itakuwa vipi? Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatilia mkazo, akatuonya katika Qur'ani ili mimi na wewe tuzinduke, Tujue kwamba hapa tunapita, huu ulimwengu ni kupita, huu ulimwengu ni mazra. Allah anatuambia ya alladhina amanu ittaqullah walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mliamini nyinyi, mcheni Mola wenu, mwogopeni Mola wenu. Hakika ndugu zangu, nafsi iangalie imetanguliza nini kesho. Nafsi imetanguliza nini kesho? Kesho ambayo ni siku ya Kiyama. Hii siku tunaisoma katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadith, lakini umewahi kutasawar ukakaa saa nusu saa ukakumbuka maneno ya Allah, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo utasimama wewe mbele ya Mola wako, hufatan ura ghurran, umefufuliwa uchi, huna viatu, hujatahiriwa. Walakad jitumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra, mmetuijia kama tulivyoumba nyinyi kwa mara ya kwanza. Hufatan ura la shay, hauna chochote illa hasanat wa sayiat. Yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin walitanzur, hii nafsi angalie imetanguliza nini kesho. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, wewe mwanadamu unafikiria umeumbwa tu kama ng'ombe tu? Hata ng'ombe na mbuzi wanahesabu kesho. Kondoo alikuwa na pembe alimvunja mwenzake kichwa. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ataleta hisabu, pamoja na kwamba hawatamjia peponi wala janna. Baada ya hapo Allah anasema kunu turaban, kuweni mchanga, adala. Hata mnyama ataulizwa, je, wewe mwanadamu, ayahsabu linsanu an yutraka suda, unadhania utaishi tu hapa, miaka inaenda miaka inarudi, kutaamaki umauti umeshakufikia basi? La wallah, kuna kusimamishwa mbele ya Allah na kuna kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya nyingine vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha mawaqif ajib. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao watakuwa ni wenye kuulizwa. Utaulizwa nini? Kabila lako au taifa lako au mali yako, ingawa mali utaulizwa vile vile, au rangi yako au maarufu wako. La wallah, kuna maswali utakwenda kuulizwa, na ndio unwani ya khutba fupi. Tunataka tuishi katika yale maswali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza waja yaum al-qiyama. A'id, tayarisha majibu kwa maswali utakayoulizwa. Hii aya waqifuhum innahum mas'ulun ilimwangusha Sayyidina Umar ashara mubashirina bil janna fa ughmi alayhi. Aliposikia mtu anasoma aya akaanguka, akazimia, akapoteza fahamu. Akizinduka mwezi mzima ana homa, mgonjwa, akikumbuka kwamba iko siku nitasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqifuhum, wasimamisheni, wataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani? Mimi na wewe. Maswali gani? Siyatoi mkisi katika mfuko wangu, la. Tunamuuliza aliyekuwa mbora, aliyeaminiwa na wahi fi dunia, akateremshiwa na aminu alwahi fi samaa Jibril alayhi salam, anashuka anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahi anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie Waislamu, waambie wanadamu ala mitlaq, la tazulu qadama abdin yawm alqiyama hatta yusal an arba'a. Maneno mazito ndugu zangu, hatosogeza mtu hatua moja kuelekea aljanna au kuelekea nar, hata mpaka aulizwe maswali manne. Na maswali haya ni katika jawab alkalim, ni maneno mafupi yanayokusanya maana pana, mukhtasar ya maisha ya mwanadamu min bidaya ila nihaya. Arba asila. Wewe jipumbaze katika ulimwengu, lakini ujue Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kisha toa onyo, kisha tuambia nafsi iangalie imetanguliza nini, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia aya mwisho, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayerudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Jabbar, Al-Hakim, Al-Adil, siku hiyo la tazulu qadama abdi, hakuna kusogeza mguu, umesimama dhalili mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yusal an arba'a, an umrihi fima afna, umri wako umeishia katika mambo gani? Umri wako ambaye ndio rasilimali aliyekupatia Allah subhanahu wa ta'ala, yabnu 60 yabnu 70, umri mfupi wa mwanadamu katika ummatu Muhammad miaka 60 miaka 70. Kuna watu wameishi miaka 1000 na Nabii Nuh miaka yake ya da'wa tumeelezwa, ama alichoishi Mwenyezi Mungu anajua. Lakini alipoulizwa katika sakarati al-maut, umeionaje dunia? Akasema ni kama kuingia mlango wa mbele wa nyumba kutokea mlango wa pili, 1000 sana au yazid. Mimi na wewe miaka 70 hii ambayo rasilimali tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, utakwenda kuulizwa kila lahdha, kila siku yako, uliamka vipi, ulifanya vipi? Lakini malasaf umri wetu unaishi au tunaishi katika mambo gani? Mtu miaka 70 bado mazungumzo yake ni yale yale tangu alipokuwa miaka 25 mpaka amefika 70, mazungumzo yake ni yale yale, siasa, mpira, sijui wana sarakasi, sijui wana ila mata. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Je, itafika tu wakati hizi nyoyo zikamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, utaulizwa umri wako umepitia katika mambo gani? Katika taa, katika ridhaa Allah subhanahu wa ta'ala, au katika maasi, wa iyadhu billah. Miaka 70, miaka 80, kasaa ni kama saa, siku unafufuliwa wewe ni yawm au baada yawm. 70 years yako umepitisha katika mambo gani? Ndio siku hiyo mwanadamu anaona sahifa yake, anaona kidole, anaona hasanat. Siku hiyo ni siku ya hasanat na sayiat. Ndio siku hiyo kama ilivyokuja katika hadithi, mtoto atamuona baba yake anakuja kumfuata, anataka hasanat, ya nini nipatie hasanat moja, uthaqil bihi mizan, niongeze mizani yangu niingie janna. Ambia baba yangu, pamoja na kwamba umenilea ukaniangalia, lakini siku ya leo, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Alqulub salim, qulub ambayo haikumshirikisha Mwenyezi Mungu, haina maasi, hiyo ndio itaponea siku hiyo. Umri wako ndio rasilimali yako, ndugu katika imani. Angalia umri wako sasa hivi, je, uko katika ridhaa ya Allah, katika mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Hili swali nakuachia wewe na vile vile mimi, kila mmoja atafute jawabu, kwa sababu hakuna wakati wa kuendelea. Swali la pili, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wa an shababihi fima abla, na ujana wako bala uliishia katika mambo gani au ulipitia katika mambo gani? Ya asafa, ya asafa. Na vijana, baadhi ya vijana wa Kiislamu, hali ni ya kusikitisha. Ujana wetu, ujana wa vijana wetu, angalia enzi ya salaf, vijana waliupitisha vipi ujana wao, masahaba na wale wema waliotangulia. Angalia hali zao, walijishughulisha na nini? Angalia ile himma waliokuwa nayo, himma alia. Sahaba mdogo Rabi bin Ka'b al-Aslami, kijana miaka 13, mdogo, alikuwa akimtilia wudhu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anauliza Ka'b, salni, unataka nini nikuombee kwa Mwenyezi Mungu? Anasema ni Mtume ambaye dua yake ni mustajab. Salni, unataka nini nikuombee kwa Mwenyezi Mungu? Golden chance, fursa dhahabia. Mtume anamwambia nikuombee nini? Alimwambia anataka PlayStation au anataka jezi ya mpira au anataka simu shigani.
Himma alia, himma yao ilikuwa ni akhira, laysa dunya. Dunia ni mazraa. Akaambia, as'aluka ya Rasulullah murafatuka fil janna, as'aluka murafatuka fil janna, naomba niwe rafiki yako peponi. Mtume anamwambia wa ghaira dhalik, ni hilo. Akamwambia huwa dhalik, hilo ndio nataka mimi. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, ainni ala nafsika bikathrati sujud, isaidie nafsi yako wewe na mimi pamoja na usahaba kukithirisha swala za sunna, qabliya, ba'diya, duha, qiyamul layl, witri. Aina nahnu min haula? Tuko wapi sisi na hao? Isal nafsak rak'atayn kabla al-fajr maswali ambayo ni khairu min ad-dunya wa ma fiha. Duha, witri ambayo Mtume hakuiacha fi dhahir wa fi safar. Tuko wapi sisi? Tumekuwa tumejishughulisha na mitandao kiasi cha kwamba tumesahau malengo, pamoja na kwamba mtandao ni neema, lakini angalia hali ya vijana wa Kiislamu katika mitandao, raks, kukata viuno, kuimba, basi hiyo ndio kazi yetu, kuangalia una followers wangapi, una likes ngapi, nani amekufuata, unasema nini kuhusu mimi. Wanawake wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu, kuna mtoto wa kike hii, kuna kisa kilituathiri sana. Msichana wa Kiislamu amevaa mavazi ya Kiislamu, hijab, ameingia kwenye TikTok ama yuko kwenye TikTok, na TikTok kila mmoja anajua, si wazee si vijana, si kila mtu anajua. Hakuna hapa mtu anamwambia na zuhudi hatumii mtandao, kila mmoja anajua. Kwani unaishi ulimwengu gani? Ulimwengu huu ni ulimwengu wa mtandao, kila mmoja anajua. TikTok anaweka playback, mziki unaimba kwa nyuma, mtoto wa kike anaimba, anakata viuno, dunia mzima inashuhudia. Anasema thank you for a million views, na washukuru watu milioni 1 mmeniona nikidhalilisha vazi la Kiislamu na nikimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtoto wa kike anapewa nasiha na kijana wa Kiislamu, anamwambia baba yangu, unadhalilisha vazi la Kiislamu, muogope Mungu. Kama kawaida sisi kila mmoja siku hizi ni mufti, haambiliki, utaniambia nini wewe? Akamwambia maneno ya kifidhuli, akamwambia who are you to judge me, wewe ni nani kunihukumu mimi? Wa idha qila lahum ittaqillaha akhadhathum al'izzatu bil-ithm, wanapoambia muogopeni Mungu wenu ndio wanazidi. Hiyo ndio hali leo, TikTokers, mitandao milioni 1 wanakuangalia hawa watu, siku ya Kiyama watakushika kwa, utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unarusha nini katika mitandao? Ndio hali ya baadhi ya vijana wetu. Angalia vijana wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma mat Sa'd bin Mu'adh ihtazza arshu arrahman, alipokufa Sa'd bin Mu'adh arshi ya Mwenyezi Mungu ilitingishika. Ilitingishika kwa sababu ana nywele singa au mweupe? La, qiyamul layl, jihadu fi sabilillah na taa ya Bwana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio watu, tarikh imeandika bimai dhahab, kwa wino wa dhahabu. Mashababi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwaje? Angalia na vijana wetu. Aqulu ma tasma'un wastaghfiru rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wa an malihi, na mali yake, min aina iktasabu wa fima anfaqa. Swali la tatu, swali nyeti, swali ambayo ni cancerous, swali ambayo ni saratani. Mali umeipata katika njia gani na umeitumia katika njia gani? Wewe beba min alhalal walharam, kullu man habba wa dabba, wewe weka tu, fasawfa tusal, utaulizwa kila punje moja na kila shilingi moja ulipata katika njia gani. Shekhe, mali yangu ya halali. Naam, mali yako halali, lakini Unaweka ukafanya mambo ya kumuasi Mwenyezi Mungu, mali halali utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikupa mali halali utumie katika njia gani? Ulijenga misikiti? Ulisaidia mayatima? Au mali yako ulitumia katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ole wako ikiwa mali yako ni haramu. Haramu ambayo leo watu hatujali tena. Mali yetu inatoka wapi? Riziki zetu zinatoka wapi? We don't care, hatujali, hatuogopi. Shekhe, mali haramu ogopa, kuna moto kesho. Riba, kaa mbali ya riba, ni fitna ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukingoja halali utaishi maskini, utakufa maskini. Sarika, mali ya wizi, mali ya dhulma, mali ya rushwa, mali ya ghish. Afu ile mali ushafanya madhalimu yako, unakuja nyumbani unawalisha watoto wako na mke wako mali ya haram, alafu unawaambia shekhe, bwana, nyumbani kwangu hakuna maelewano, kila kitu nimeweka nyumbani, lakini hakuna furaha, hakuna saada. Saada itatoka wapi? Dua itakubaliwa na nani ikiwa mali yako ni haramu? Haya maisha ya dunia yasikuguri. Isal tarikh, iulize tarikh, wanapita makabila, wanapita kina Firaun na kina Haman na kina Umayya bin Khalaf, kina Abu Jahl. Aina wako wapi haya? Waulize matajiri wa dunia wako wapi? Mali ya haramu. Alafu nasema hakuna baraka kwenye nyumba yetu, watoto hawanisikii, mke wangu hanisikii, sina raha mimi, nisomee ruqya. Dua ya mtu anayekula haramu. Hakuna jambo linalovunja moyo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hataki kusikia sauti yako. Mtume anasema, anahadithia, rajul yatilu safar, mtu anakwenda safari ndefu, amechoka, ash'ath aghbar, nywele zake hakuchana, amejaa vumbi, taaban, yamuddu yadayhi ila samaa, ananyanyua mikono yake anamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, ya Rab. Wa mat'amuhu haram, chakula chake cha haramu, mavazi yake haramu, kinywaji chake cha haramu, wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik. Vipi utakubaliwa dua yako wewe umekula haramu, pesa za rushwa, pesa za riba, pesa za dhulma? Sasa utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Mwili umenawiri na mali ya haramu, unanawiri, magari makubwa unaendesha. Fannaru aula bihi, moto unakungoja. Ndugu zangu iman, mali ya haramu ni pingamizi kubwa ambayo itamletea mtu shida ya Alqiyama. Bora uishi fakiri, lakini wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala huna kesi ya dhulma. Kisha Mtume akamalizia, nikimalizia khutbatul Jumaa, wa an ilmihi, na elimu yake alifanyia nini? Swali la nne ni elimu yako. Shekhe, mimi sikuwa khatibu wa msikiti, sikuwa natoa mawaidha, lakini khutba za Ijumaa ngapi umezisikiza wewe? Sio ilmu hiyo. Mihadhara ngapi unasikiliza kwenye YouTube unawarushia watu? Sio ilmu hiyo. Wewe ni accountant, muhasab, sio elimu hiyo. Wewe ni fundi seremala, fundi makanika, sio ilmu hiyo. Hiyo elimu yako utaulizwa. Kama ulikuwa unaishi na watu vizuri na elimu yako unawapatia inavyotakikana, ama ulikuwa bakhili na elimu yako. Daktari, ulikuwa daktari wewe, lakini udaktari wako ndani wewe ni ghashash, unawadhulumu wale wagonjwa wako. Sehemu sio kufanya amalia, wanawaambia hapa inatakikana tufanye operation, mamilioni kadhaa unawaingiza Waislamu kwenye dhiki, wanakwenda kuweka majumba yao rehani, wanauza magari yao ili aweze kulipa bili ya hospitali. Na wewe unajua leo ningempa vidonge huyu angepona. Sofa tusal, utaulizwa na Allah. Muhasab, accountant, ukiongeza sifuri tu wewe, mamilioni yanaingia kwenye akaunti yako. Kama baadhi ya watu wanafikira kwamba wakiwaibia watu kisha akishaenda zake umra na haji, zile pesa zinasafishika. Angalia akili finyu waliokuwa nayo. Wanajenga mpaka msikiti na mali haramu, alafu anakuambia bwana, mimi nishafanya bwana hayo. Allah subhanahu wa ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiba.
Salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La baraka, hakuna baraka. Ndugu zangu katika imani, wakati unakwenda, kwa sababu kuna mengi ya kusema ya kufanya hapa, kuna nikaa. Inatosha kwamba kila mmoja akitoka hapa atoke na maneno ya Sayyidina Umar ambaye yuktabu bimai dhahab, yanaandikwa na wino wa dhahabu: hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anza sasa hivi, jiulize maswali matatu: yale nimeyafanya na sasa hivi na kuelekea, hali yangu ni vipi? Kama una matatizo, rekebisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama una matatizo na ndugu zako Waislamu, rekebisha hali yako kabla siku nzito hii, siku ambayo Allah anasema yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin yawma la yanfa'u malun